Kwanza nimshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini nasema kwamba haikuwa mechi rahisi kwa sababu Ruvu Shooting na mheshimu kocha wao kakaangu Masa Mkwasa, wana timu bora, wamefanya usajili mzuri, lakini yote kwa yote nasema tuliweka mikakati ya kutafuta kwamba tuko alama moja, tunaingia uwanjani kutafuta alama mbili ziwe tatu, na kwa hilo Mwenyezi Mungu ameweza kutikia dua na tumeweza kukubalia, tumepata alama tatu, basi namshukuru Mungu. Kila siku tunasema tunarekebisha makosa, ingawa mwingine anakuwa anajirudia, lakini tunajitahidi angalau kurekebisha makosa, lakini kikubwa ni kwamba kama ninavyosema siku zote, wachezaji wetu wa Kitanzania kwa ujumla lazima uwapushi kila wakati, urudie mistakes, uzirudie, hatimaye wakae sawa. Lakini kikubwa nasema kwamba mechi hii imekwisha, tunaangalia mechi inayofuata, basi tuangalie yajayo. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini nasema kwamba haikuwa mechi rahisi kwa sababu Ruvu Shooting na mheshimu kocha wao kakaangu Masa Mkwasa, wana timu bora, wamefanya usajili mzuri, lakini yote kwa yote nasema tuliweka mikakati ya kutafuta kwamba tuko alama moja, tunaingia uwanjani kutafuta alama mbili ziwe tatu, na kwa hilo Mwenyezi Mungu ameweza kutikia dua na tumeweza kukubalia, tumepata alama tatu, basi namshukuru Mungu. Kila siku tunasema tunarekebisha makosa, ingawa mwingine anakuwa anajirudia, lakini tunajitahidi angalau kurekebisha makosa, lakini kikubwa ni kwamba kama ninavyosema siku zote, wachezaji wetu wa Kitanzania kwa ujumla lazima uwapushi kila wakati, urudie mistakes, uzirudie, hatimaye wakae sawa. Lakini kikubwa nasema kwamba mechi hii imekwisha, tunaangalia mechi inayofuata, basi tuangalie yajayo.
Ulionekana kwamba unahitajika nguvu kubwa kutumia, lakini niseme tumepoteza mchezo, tumefanya makosa ambayo ni criminal. Kwa mfano goli la pili ni makosa ambayo ya kujisahau na goli la kwanza pia kujisahau. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukifanya makosa mwenzako anatumia advantage. Sasa sisi tumecommit, mwenzako anatumia advantage, ndio makosa ambayo tumefanya tupoteze mchezo. Lakini vijana wamepambana, wameweza kulevel, lakini bahati mbaya tena tukafunga goli la pili, lakini ndio mchezo. Kwa hiyo tunawapongeza wenzetu wamepata point 3. Ila unajua ni mchezo ambao una balance, unashambulia huku, unashambulia huku, unashambulia huku, unashambulia huku. Kwa hiyo kwa ukiangalia ambavyo tumecheza ni kweli tumekuja chini kidogo kipindi cha pili, lakini pia tumepata nafasi ambazo tungeweza kuscore kama tungekuwa tuko na sharpness kidogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kujirekebisha na wachezaji wa kuona makosa yao wanajirekebisha ili tusonga mbele. Lakini kweli kwenye mchezo unaweza kuanza vizuri ukamalizia vibaya, ukaanza vibaya ukamalizia vizuri. Kwa hiyo tutajipanga tena siku mbili tatu hizi tuweze kurekebisha makosa ambayo tumeyaona na mechi itakayokuja pengine italeta matumaini mazuri zaidi. Ametufunga na experience. Hata mtu amefunga magoli wamefunga kwa experience. Baadhi ana experience na yule amefunga mwingine Ntibazonkiza, ni watu ambao wana uzoefu. Na kama asingekuwa mtu mwenye experience asingeweza kufunga ile goli la pili. Kwa hiyo ni experience pia nayo imewasaidia wale wachezaji kuweza kupata magoli.